Tumsifu Yesu Kristo. Tushirikishane tone la upendo, mtazamaji wa Mwangaza Digital. Leo ni siku nyingine, siku nyingine ambayo imempendeza Mungu. Tushirikishane tone la upendo kwa ujumbe maalum kabisa ambao niko hapa mimi Rose Mwana wa James mjukuu akipeleka na viongozi wa Karismatiki Katoliki Jimbo Kuu Katoliki Dodoma wanapenda kukushirikisha ujumbe huu mzuri. Ni kongamano kubwa ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2024 hadi tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kongamano litafanyika wapi? Litakuwa na ujumbe gani? Kina nani ambao atakuwa sehemu ya kutoa mafundisho mbalimbali katika kongamano hilo? Naomba nikualike tuungane sote katika kipindi hiki maalumu kuweza kusikia mengi kutoka kwa viongozi hawa wa Karismatiki Katoliki Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Karibu tuwe sote. Kwa niaba ya wageni wangu kwa mara nyingine tena, mimi ni Rose Mwana wa James mjukuu Kipeleka na hii ni Mwangaza Digital.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa James Bugoti, ni makamu katibu Karismatiki Jimbo Kuu la Dodoma. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kuwaletea ujumbe mzuri, ujumbe juu ya kongamano la kumshukuru Mungu juu ya mwaka 2024 na kuomba baraka juu ya mwaka 2025. Kongamano hili litaanza tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2024 na litahitimishwa tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kongamano hili litakuwa linafanyika kwenye kituo cha Karismatiki Jimbo la Dodoma chenye kujulikana kama Kanani kilichopo Miuji Dodoma. Na kongamano litaanza saa 9 kamili alasiri hadi saa 12 kamili jioni. Basi naomba kuwaalika watu wote, waamini wote, Wakristo wote na wasio Wakristo, tuje tumshukuru Mungu kwa pamoja kwa baraka nyingi za mwaka 2024 na tuombe baraka na ulinzi kwa ajili ya mwaka 2025. Karibuni sana, karibuni sana.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Alex Mushi kutoka Jimbo Kuu la Dodoma. Ninatokea parokia Mtakatifu Petro Swaswa, ni kiongozi wa uinjilishaji Jimbo la Dodoma Karismatiki. Ninapenda kukualika katika kongamano hili kubwa ambalo tumeliandaa mwisho wa mwaka. Kama ambavyo kiongozi ametangulia kulisemea, kongamano hili litakuwa lina walimu wawili na mwalimu mmoja katika kongamano hili atakuwa ni Padri Patrice Ndemasi kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini pia tutakuwa na mwalimu Leo Ruta kutoka Jimbo Kuu la Dodoma. Kongamano hili lengo lake kubwa ni kufunga na kufungua mwaka. Maana yake ni kwamba tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo ametutendea kwa mwaka 2024 na pia kumwomba Mungu baraka kwa mwaka unaofuata. Lengo la kongamano hili ni kwamba yako mengi ambayo Mungu ametutendea kwa mwaka huo wa mwaka 2024, yako mengi ambayo ametendea, na mambo haya ambayo Mungu ametutendea lazima tumshukuru. Tukumbuke katika Biblia kuna habari ya wakoma 10, na katika wakoma hao 10 unaweza ukaona walitendewa na Bwana Yesu, lakini mmoja aliyerudi kutoa shukurani. Hii inamaanisha nini? Ina maana ya kwamba mara nyingi asilimia zaidi ya 90 ya watu sio watu wa kukumbuka kushukuru, ni watu ambao wanabaki bila kushukuru. Kwa hiyo tumeamua kulifanya kongamano hili ili kutoa fursa kwa waamini na Wakristo wa Jimbo Kuu la Dodoma wapate nafasi ya kumshukuru Mungu kwa yote. Biblia inasema ya kwamba mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Hii inamaanisha ya kwamba yamkini kuna mabaya pengine tuliyapitia, hata kama kuna mazuri, lakini yote tumshukuru kwa sababu vyote ni mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo katika kushukuru tunapata neema ya kuzidishwa na kulinda kile ambacho Mungu ametusaidia. Na kongamano hili litaongozwa na mstari unaotoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6, ambapo Biblia inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila Kwa njia ya mimi. Kongamano hili ni kongamano la kufundishwa neno la Mungu. Na kama unavyojua, mara zote Mungu alipotaka kuwatembelea watu alilituma neno lake. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 107 mstari wa 20, Biblia inasema akalituma neno lake kuponya na kuwatoa watu katika maangamivu. Hii ina maana Mungu anapotaka kutembelea jamii yoyote ulituma neno lake. Kwa hiyo hii ni fursa ya sisi kuja kujifunza neno la Mungu katika kongamano hili. Tutajifunza neno la Mungu kwa kina kabisa. Walimu wetu na mapadri watatupitisha kwa kina kwenye neno la Mungu ambalo litatujengea msingi na nguvu na imani na matumaini kwa ajili ya mwaka 2025. Tukumbuke katika kongamano hili tutakuwa na semina mbalimbali ambazo zitaendeshwa asubuhi. Kutakuwa na warsha, kutakuwa na misa, kutakuwa na mkesha pia, mkesha wa kufunga na kufungua mwaka, lakini pia tutakuwa na maungamo katika kongamano hili. Kwa hiyo ni kongamano ambalo lina kila kitu kwa ajili yetu. Lakini pia tutakuwa na timu mbalimbali za kusifu ambazo zitatuongoza katika kumsifu na kumwabudu Mungu katika kongamano hili. Kwa hiyo sio kongamano la kukosa, ni kongamano ambalo kila mtu anapaswa kusevu tarehe hii kwa ajili ya kuhudhuria. Kwa hiyo nikualike wewe mtu wa Dodoma, Mkristo, siye Mkristo au mtu kutoka dhehebu lolote kuhudhuria katika kongamano hili. Kongamano hili kwa kweli ni bure kabisa. Tumeliandaa kwa ajili ya watu kuja mbele za Mungu wao. Ni bure kabisa, hakuna gharama. Na mtu yoyote ambaye hajawahi kufika pia kwenye makongamano yetu, tunafanyia katika kituo cha Karismatiki Katoliki jimbo la Dodoma ambacho kipo karibu na chuo cha mipango. Utakuja tu na magari ya chuo cha mipango, utashukia pale, utaulizia kituo cha Kanani na watu watakupeleka, sio mbali kutokea hapo. Tutajitahidi kwa kadri tunavyoweza, japo hatukuwa tumepanga hilo awali, kwa sababu mara nyingine tunajitahidi kurusha kupitia chaneli yetu ya Karismatic jimbo la Dodoma, lakini hatukuwa tumeandaa, isipokuwa tutaenda kuliangalia kutokea sasa kama tunaweza tukarusha live ili watu waliokuwa sehemu mbalimbali waweze kutupata kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Mpaka sasa maandalizi ni mazuri, walimu wote wako tayari na mmoja tayari ameshafika kituoni, na tunatarajia baada tu ya sikukuu hizi za Christmas padri naye kutoka Dar es Salaam atakuwa amefika. Waimbaji wako tayari, vyombo viko tayari. Kwa hiyo tunaweza tukasema zaidi ya 80% ya maandalizi yako vizuri. Of course tunapoongelea Karismatic Katoliki, sio kanisa lingine ndani ya kanisa Katoliki, bali ni wa Katoliki, ni waamini wa Katoliki ambao wao wamejikita sana kwa Roho Mtakatifu na kwenye neno la Mungu. Yaani maisha yao yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Na of course ukisema charismatic, charisma inatokana na neno charisma, maana yake zawadi. Kwa hiyo ni wale ambao wamepewa zawadi, wanaotumia zile zawadi za Roho Mtakatifu. Sio kwamba wengine hawana zawadi, wanazo, lakini wengi wao hawazitumii. Sasa charismatic tumeamua kuzitumia zawadi za Roho Mtakatifu ndani ya kanisa Katoliki. Upekee wa hili kongamano kwanza kabisa ni nyakati zenyewe. Hii ilikuwa ni mwaka jana, huu ni mwaka huu. Hiyo cha kwanza. Lakini cha pili, ujumbe wa Mungu. Ujumbe wa Mungu tulionao leo sio ule wa mwaka jana tuliokuwa nao. Ujumbe wa Mungu wa mwaka huu ni kuonyesha njia. Maana yake tunapoenda kuanza mwaka tunatarajia Yesu ndo awe njia yetu. Yesu ndo atuongoze, Yesu ndo atuelekeze. Lakini kingine cha ziada ambacho naweza kuongezea katika kongamano hili, pia tutakuwa na programu kubwa kwa ajili ya watoto wetu, kuwaleta watoto wetu mbele za Mungu kabla hawajarudi shuleni. Sasa hiyo programu ni programu kubwa sana na tunatarajia kuifanya kuanzia tutaifanya tarehe 4 ya mwezi wa kwanza.
Mwaka 2025 programu kubwa itaanza asubuhi saa 4. Watoto wote watafika pale, watapata mafundisho, watahudumiwa, wataombewa, watawekewa mikono na padri. Kwa hiyo watoto wanapoenda shuleni tayari wana ulinzi, wana baraka na wamepata kuwekewa mikono na mpakwa mafuta wa Mungu. Kwa hiyo ni kitu cha tofauti kabisa ambacho unaweza ukakipata maeneo mengine. Of course tumechagua watoto kwa sababu mara nyingi wazazi wanapoenda kwenye mambo ya kimungu mara nyingi hupenda kuacha watoto. Kwa hiyo tukaona watoto wapate fursa na wao kuja ya peke yao, wapate mafundisho yao, wapate chakula chao. Sasa ukichanganya wazazi na watoto unaweza ukashindwa kuwagawia chakula vizuri. Kwa hiyo tukaona tuweke watoto, na hasa ukizingatia dunia sasa hivi watoto wengi wanapata changamoto za kiroho, watoto wanapata changamoto za kuibiwa, kutekwa. Kwa hiyo tunapoandaa ile program maalum kwa ajili ya watoto inawasaidia kupata ulinzi, kupata amani, lakini pia inawaongezea maarifa, maana tunajua Mungu ndo anayetoa maarifa.
Upo umuhimu mkubwa sana wa kumshukuru Mungu. Tunapoandaa kongamano la kumshukuru Mungu, lengo lake ni kuja kuwafundisha watu umuhimu wa kushukuru. Kama nilivyotangulia kusema, si watu wengi wanafahamu baraka na neema zilizokuwemo nyuma ya kushukuru. Kwa kifupi, unapomshukuru Mungu, cha kwanza unalinda kile ambacho amekubariki, kwa sababu kushukuru ni kuachilia ulinzi kwa kile ambacho Mungu amekubariki. Lakini cha pili, kushukuru ni kumtukuza Mungu. Mungu anapenda kutukuzwa. Sasa tunaposhukuru tunamtukuza. Sasa vitu kama hivi watu wafahamu. Lakini pia tunaposhukuru tunafungua baraka ya Mungu kutuzidisha. Sasa unapokaa chini ukafundishwa kwa umakini, imani huja kwa kufundishwa. Sasa utakapofundishwa, maarifa haya yataamsha imani ambayo pengine itasaidia waamini kukaa katika hali ya kumshukuru Mungu katika maisha yao na wakazidisha neema katika maisha yao pia. Tunapenda kuwakaribisha watu wote wa Dodoma, Dodoma kama jiji, lakini pia wako wengine wanaotoka maeneo mbalimbali, kwa mfano wilaya kama ya Bahi, Kongwa, ambao mara nyingi wanashiriki makongamano yetu na kufunga na kufungua mwaka pale kituoni kwetu. Tunatarajia pia kuwa na wageni kutoka wilaya kama hizo, lakini pia tunawakaribisha watu wa jimbo kama la Singida, Kondoa, ambao mara nyingi wamekuwa wakihudhuria. Wote wafike kwa ajili ya tukio hili. Mikoa jirani kama Morogoro, wote wanakaribishwa.
Huu ni mwaliko kwako ewe mwamini Mkristo Mkatoliki wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, lakini pia majimbo jirani Kondoa, Singida na maeneo mengine ambako basi unapata ujumbe huu kupitia Mwangaza Digital. Kongamano letu litafanyika tarehe 27 ya mwezi wa 12 hadi tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Nikukumbushe, ametoka kuzungumza hapa ndugu yangu James, ametusisitiza tarehe 4 ni maalumu kwa ajili ya kuwaombea watoto. Mtoto wako anapojitayarisha kwenda shule, unamwacha aende kwa namna gani? Unampa baraka za kimungu ama unampa mabaraka mengine ambayo tena zile sio baraka eh? Sio baraka zile. Ni laana. Unaenda kumpa vitu gani vya kumsindikiza anapoenda katika masomo yake? Mtayarishe mtoto wako kumpokea Mungu anapokwenda masomoni, basi awe na baraka na ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Kongamano hili si la kukosa. Nikukumbushe, limetayarishwa na Karismatiki Katoliki, Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Na ujumbe huu msikilizaji na mtazamaji wa Mwangaza Digital, ninapenda kufikia pale ulipo. Kwa niaba ya ndugu yangu James na ndugu yangu Alex, mimi ni Rose Mwana wa James mjukuu akipeleka. Asante kwa kuwa nasi, na nikukumbushe ni tarehe 27 ya mwezi wa 12 mwaka 2024 hadi tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Hii si ya kukosa na usipange kukosa, mwambie ndugu, jamaa na jirani. Asante.